Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea watu wengine ambao si muhimu sana kwa hii dunia. Unaona watu wamechora tattoo. Hao watu wamechora tattoo si muhimu sana. Kwa nini nasema watu wamechora tattoo si muhimu? Si muhimu kwa sababu gani? Hawawezi fanya donation. Damu yao haiwezi saidia hata mtoto wake, hebu imagine. Hata mtoto wake akipata accident, hiyo damu haiwezi saidia mtoto wake. Na wewe akipata accident, we damu yako inamsaidia. So watu kwa society wako na faida gani? Hiyo ni swali number one. Ingine number two, hao hata bwana yao hawezi fanyia nini? Na hizo vitu, kwanza hizo vitu alichora akipenda. Si alichora kwa sababu ya shida wala nini, alichora kwa sababu anapenda. Mtu amechora flower, mtu amechora nyoka, mtu amechora wanyama, ndege, whatever, dudu. Alafu yeye akipata accident, wewe unamtolea damu, unamsaidia. Yeye hawezi kutolea damu kwa sababu hizo chemical inasemekana hiyo na madaktari hawezi saidia mtu na damu. Imagine mpaka hata mtoto akimeza hawezi saidia na hiyo damu. Hawa watu ni useless kwa hii dunia. So wakitaka wasikuwe useless, wanafaa hawa watu wajachora tattoo wanawalisha vizuri, wanawapea pesa, wanawapea kila kitu, ili akikuwa na chochote, shida yoyote, inawasaidia kudonate nini damu kwa familia yao, kwa sababu yao hatusaidii. Hata hakuna kitu wanasaidia nao watu wamechora tattoo. Tena watu wamechora tattoo ni watu wachafu sana, wachafu kwa akili, wachafu kwa tabia, wote, ikuwe ni mwanamke, ikuwe ni mwanaume. Enda uangalie mtu yote iko na tattoo, ni watu wachafu sana kwa maisha, watu wachafu kwa kila kitu, kwa vitendo, kwa maneno. Hawa watu wako na tattoo, na si nawadanganya, hiyo ni ukweli. Ukweli hakuna pale utakataa, hiyo ni ukweli kabisa. Nimecheza vibaya, nimecheza vibaya, nimecheza vibaya, lakini game bado ni yangu. Nimecheza vibaya, nimecheza vibaya, lakini game ni yangu. Game is mine. Na tumemaliza hivyo, tumemchapa roho safi. So tumemaliza topic aje? Tumesema watu ambayo wako na tattoo ni watu useless kwa hii dunia. Watu ambao iko na tattoo ni watu wachafu kwa hii dunia, kwa tabia, kwa maneno, kwa sababu hiyo tattoo iko na reason yake kuchora. Hatutaki kujua ni position gani imechora tattoo. Kuna wengine wamechora mahali hatuwezi ongea. Kuna wengine wamechora sijui wapi. Kuna wengine wamechora vitu zingine hatujui ni nini. Ikuwe ni tattoo yote, wewe ni chafu.